Siku ya Jumapili na mnyama Simba kuondolewa katika hatua ya awali kabisa na kwenda kwenye shirikisho. Walifungwa magoli 3-1 baada ya mchezo wa kwanza Simba kushinda goli 2-0. Kwa hiyo goli lililotoa ilikuwa ni magoli matatu ya ugenini, na maana mechi aggregate ilisha 3-3. Kwanza kwa Simba Sports Club kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika hususani kwa mipira ya juu. Tukiangalia goli la pili ambalo lilipatikana kwa njia ya kurushwa, kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Pascal Wawa na golikipa Aishi Salum Manula. Mpira ulirushwa juu na Wawa angeweza kucheza, lakini sijajua nini sababu ambayo ilimfanyisha asicheze ule mpira. Kama Aishi Manula alimwambia miss, na kwa nini Manula akuwa na reaction ya faster kwenda kucheza ule mpira? Na kama hajamwambia miss, kwa nini Pascal Wawa alikuwa hajacheza ule mpira? Na goli la tatu nalo ni hivyo hivyo, imepigwa ndefu kwenye wing kule namba 11 ambapo Shomari Kapombe anacheza namba 2, ni sehemu yake ya kukaba, lakini Jwaneng Galaxy mawinga wao wanakimbia sana, kwa hiyo wakapata goli la tatu kupitia cross na mchezaji aliyofunga alifunga kwa kichwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwa Simba Sports Club kuna kuwa na matatizo sana katika mipira hususan ya juu, na hii sio mara ya kwanza kufungwa mipira ya juu. Mara ya kwanza alifungwaga na Polisi Dodoma, Cleophas Mkandala alifunga katika uwanja wa Dodoma Jiji kwa mpira wa juu. Kwa hiyo unakuta mabeki wa Simba huwa hawaruki mara kwa mara mipira ya juu, na sijajua mazoezini kocha Didi Gomez pamoja na Suleiman Matola huwa anawaambia nini kuhusiana na mipira ya kuruka hewani. Kwa hiyo Simba wametolewa kwa goli la ugenini, japokuwa aggregate kuwa ni 3-3, lakini Jwaneng Galaxy wao wamefunga magoli mengi kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inaenda katika hatua ya shirikisho, hatua ambayo watacheza mechi moja, yaani inamaanisha mbili, lakini kwa timu moja nyumbani na ugenini, na wakifanikiwa kupita wataenda moja kwa moja hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini kama hawatofanikiwa kupita basi hawatoenda hatua makundi.